KeepLeft.
Naitwa Mwasiti Almasi, lakini Watanzania wengi wanapendaga tu kuniita Mwasiti. Ndio jina ambalo mara nyingi napenda kulitumia kwenye career yangu. Mimi ni mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava ama kizazi kipya. Leo niko katika KeepLeft, tuna maswali ambayo nimepewa, kwa nitayajibu ipasavyo ili uweze kupata mawili matatu kutoka kwangu. Mwasiti ni jina lako? Kwa nini ulipewa jina hilo? Lina maana gani? Yeah, Mwasiti Almasi ndio jina langu kamili. Na sijui maana yake, ni mkweli. Sijui maana yake kabisa, lakini ni jina ambalo nilipewa na Mzee Almasi mwenyewe. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini. Ninachojua ni kwamba alisema limetoka sijui kwa shangazi, sijui. Ndio ninachojua haswa. Lakini home name yangu anapenda kuniita Mgeni. So that is why napenda kutembelea tembelea watu sana. Na mimi nasema wimbo wako wa Hao una historia gani na wewe? Wimbo wa Hao una historia kubwa kwangu. Ni wimbo ambao wa kwanza mimi nilithubutu kufanya nje ya muziki ambao marehemu Bosi Ruge alikuwa anapenda niufanye. Bosi Ruge alikuwa anapenda nifanye Afro pop. Mimi nilikuwa napenda sana hip hop. Napenda sana mpaka sasa hivi hip hop. Kwa hiyo wakati naufanya Hao ni wimbo wangu ambao mimi mwenyewe nilithubutu kufanya kitu nje ya box. Lakini ulikuwa na vikwazo vingi sana. Kwa sababu nakumbuka nilivyomaliza kufanya Hao, sikumshirikisha bosi katika kurekodi ama nini, lakini nilivyomaliza kurekodi Hao nikamsikilizisha bosi, akaniambia takataka, tupa tupa tupa. Kama kawaida yake huwaga alikuwa anavunja kabisa CD. Sikuvunja. Nikakomaa nao. Nikashirikisha watu kadhaa na wenyewe wote akawa watu wote hawapendi. Nafikiri kwa sababu ni kitu ambacho mimi nilithubutu kwa mara ya kwanza. Kwa watu pia hata kuna masikio ilikuwa ni kitu kigumu. Ulinipa wakati mgumu sana hapo. Haukunipa wakati mgumu kwenye kurekod. No, no, no. Chidi Benz alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda anachokifanya na mimi nilikuwa napenda anachokifanya, napenda anachokifanya up to now. Kwa hiyo hakunipa tabu kuja studio ama kurekodi ama nini. Haikunipa tabu. Changamoto ilikuwa ni wimbo kusikika redioni. Unapita kwenye mikono ya Bwana Mutahaba ilikuwa. Na at that time boss alikuwa strictly sana kwenye kusikiliza mziki na kusema unatoka au hutoki, kwa sababu ndio ulikuwa wimbo wangu wa pili kwenye career yangu. Kwa hiyo lazima alikuwa ana macho manne kwenye ule wimbo. Kwa hiyo kuna kutoka mimi ndo nilipeleka radio, akausikiza radio. Akaniambia nakupa 2 weeks ukiwa hit song huu wimbo sijui. Lakini within 2 weeks ikawa bonge la hit song. Kwa hiyo nilimprove wrong na pale from there ndo nikajua kwamba lazima nikiwa na record kitu niwe na record na mara mbili mbili, yani nakisikiliza mara mbili mbili before akijaenda on air. Namba 3, kwa nini wanamuziki wa kike wakubwa kwenye game wanafanya kazi kama wamerelax hivi? Yaani kukaa mwaka mzima bila ngoma kwenu ni kitu rahisi. No, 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 no. Mimi binafsi nafikiri hiyo ni system yangu. Ilikuwa system yangu. Nilikuwa na miradi mingi sana nafanya ya elimu Tanzania. Ilikuwa mimi inanibana sana kubalance music na hiyo miradi mingine ambayo ilikuwa unatoka leo uko Dar, kesho kutwa uko Morogoro, Ndogo sijui uko Dodoma. Kwa hiyo nilikuwa na route nyingi sana ambazo zilikuwa kidogo zinanifanya kuwa occupied. Lakini wanamuziki wengine nafikiri pia mfumo wao wa kutoa kazi sijui. Kila mtu ana mfumo wake wa kutoa kazi. Alafu pia mimi nyimbo zangu nyingi ambazo nilikuwa nafanya na nilikuwa sifanyi bubblegum music. Nilikuwa nafanya muziki ambao ukisikiza na nilivyopenda up to now unahisi kama ni wimbo ambao umetoka jana au juzi. Nilikuwa napenda kufanya kazi ambayo inaishi na kuishi na kuishi. Kwa Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa inanichukua muda sana kutengeneza kitu kizuri kama kile tena kije on air. Kwa ndio maana ulikuwa unaona pia hata nachukua muda mrefu sana kwa ngoma mpya kuisikia redioni. All in all ni katika kukupa kitu kizuri, kitu ambacho wewe mwenyewe utaenjoy kukisikia tena masikio yako. Kwa hiyo hiyo ni mfumo wa kila mtu. Mimi kwangu ilikuwa kidogo ni kwa sababu ya kazi, lakini kwa wengine labda pia kwa sababu ya kazi. Sidhani kama kuna kitu kingine, hakuna kitu kinachoitwa kupumzika hapa. Nafikiri ni mfumo wa mtu wa kutoa kazi. Wakati huo tulikuwa hatukurupuki kutoa kazi, lazima uangalie unaitoaje na nini, ili isiwe bubblegum music. Watu wanasikia within miezi kadhaa hapo wanatupa muziki. Hapana. Kwa hiyo nafikiri huo ulikuwa ni mfumo wangu mimi kwa sababu ya kazi. Namba 4, Mwasiti hunaga scandle kabisa. Ni malezi yanasababisha au ni lifestyle iliyochagua? Scandle zipo. Zipo scandals. Kuna lifestyle fulani nilichagua kuishi kwa sababu namshukuru sana Bosi Ruge. Siwezi kusema marehemu kwa sababu sijakikubali sana bado kwenye moyo wangu. Kwa hiyo mtaniwe ngumu sana jina lake itakapokuja. Bosi Ruge alikuwa ni mtu ambaye ukiingia kwenye mikono yake kufanya kazi, lazima akuangalie wewe ni mwanamuziki wa aina gani. Wewe ni mwanamuziki wa muda mrefu kwenye maisha hayo ya muziki, ama wewe ni bubblegum musician ambaye watu watakusikiza kwa muda tu alafu watachoka, ama wewe ni mwanamuziki wa aina gani. Kwa nafikiri mara ya kwanza kabisa Bosi Ruge alivyoniangalia alijua mimi ni mwanamuziki ambaye njia yangu iko tofauti na wanamuziki wengine wengi. Mimi ni mpole, a very talkative person, lakini ni mpole sana. Alafu pia akaangalia kwamba na vitu tofauti sana na watu wengine. Yaani unaweza kuniweka kwenye group la watu kanaona niko kimya tu, hata kama kuna vitu vya kusema utaona niko kimya na ni mtu wa kuitikia. Kwa akahisi kabisa kwamba mimi lifestyle yangu sio hii ambayo labda itaniletea matatizo, lifestyle yangu inatakiwa iwe huko. Kwa Bosi Ruge ni mmoja wa watu ambao wamenisaidia kuninyoosha nisiingie kwenye misingi tofauti na ile ya kazi na maisha yangu pia. Namba 2, mama yangu mzazi. Mama yangu mimi ni mtu wa dini sana, ni Muislamu sana. Kwa hiyo nikimwangalia yeye naona kama nitamuumiza zaidi. Unajua yeye ni Hajat, alafu ukisikia binti yako sio amefumaniwa front page, sio amefanya nini, hiyo kidogo ingemuumiza. Namba 3, Fatma Almasi Nyangasa ni firstborn wetu. Yaani mtoto wa kwanza, mimi wa nne, baba mmoja mama mmoja. You can see kwamba yeye ni maarufu sana pia, lakini ana maisha yake down low. Ni maisha ambayo sisi tumeweza kuyaishi hivyo kwa sababu ya familia yetu. Kwa mimi nikijua nikifanya kitu kibaya namuumiza Fatma, tunamuumiza mama. Kwa hiyo mdogo wake Fatma Almasi huyu bwana ndo afanye mpaka hivi. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa inanilimit sana kufanya vitu ambavyo vinaenda nje na misingi yangu ya kazi. Kwa hiyo pia nafurahi kuwa mtu wa chini zaidi, una enjoy life kuliko mtu ambaye labda kila siku kila siku kusikia habari zake ambazo sizo. Doesn't make sense kuona kila siku kuna habari mbaya afu kazi hatusikii. Kwa hiyo hiyo ndio lifestyle yangu. Kuishi bila scandle ni kuishi kwa amani zaidi. Kitu gani huwa unakikumbuka kwenye safari yako ya kuwa Mwasiti, huwa unasema hakika hii ilipangwa iwe tu? Nimeshamsumbua sana babangu. Nimemsumbua sana Mzee Almasi. Ilifikia stage mpaka akasema jamani, basi mwacheni huyu. Hebu mwacheni afanye anachokifanya, afu akifeli mimi nitamwambia aende arudi kwa daktari. Babangu alikuwa anambia atani daktari. Sijui aliona nini maskini ya Mungu mzee wa watu. Lakini mimi sikutaka kuwa daktari. Kwa pale kidogo mawazo yetu yalikinzana kidogo. Sikukubali kuwa daktari kwa sababu yeye anataka mimi niwe daktari. Nilikuwa nataka kuwa daktari kama niko tayari kuwa daktari. Kwa mimi sikuwa tayari kuwa daktari. Nilimpa tabu sana katika kuanza maisha yangu ya muziki. Babangu amekuja kukubali, yani mimi nianza kufanya muziki baada ya kusikia wimbo wangu wa kwanza.
Tena majirani ndo wamemwambia. Tunamsikia binti yako, tunamsikia binti yako anaimba. Binti yangu mimi? Wapi? Redioni. Kweli? Haiwezekani bwana. Anaimba. Wewe unaimba siku hizi? Kwa hiyo mpaka natoa wimbo wa kwanza babangu nilimficha sana. Kwa hiyo yani nafikiri Mungu alipanga kweli niwe mwanamuziki. Nilimpa tabu sana babangu. Mamangu alikuwa ni mtu ambaye ananisupport. Lakini babangu nilimpa tabu sana. Anisamee baba wa watu, na hivyo anaumwa zake moyo anisamee. Maana kanivumilia vya kutosha. Kama dada wa wengi kwenye muziki, kitu gani hupendi katika music industry? Sipendi kick. Kitu kinachoitwa kick sikipendi. Kinaushusha uthamani sana wa mtu. Tena mtoto wa kike ndo kabisa, kwa sababu unajua ukipenda hizi kiki mwishowe unakuja kufanya vitu vya ajabu sana, alafu vinakudhalilisha vibaya sana. Na mbaya zaidi ni kwamba sasa hivi kunakuwa hakuna kick, kuna snare. Nafikiri watu wanafahamu. Snare inapiga sana kelele. Yaani hakuna kishindo. Unasikia tu vurugu vurugu za kipuuzi kwenye mitandao alafu kitu kimeisha. Yaani ule mshindo wenyewe hakuna kabisa. Kwa mimi nafikiri kitu ambacho sipendi ni kitu kinachoitwa kiki. Kinaushusha uthamani wako. Yaani fanya kazi nzuri, kubali kazi yako, jenga heshima yako, utaishi muda mrefu sana kwenye muziki. Unahisi BASATA kuwa wakali sasa hivi katika sanaa na mitandaoni, bila kusahau TCRA inasaidia kuiweka nchi yetu kwenye mstari? Kabisa. Kabisa. Vinginevyo nafikiri watu wangeweza kuvaa nguo za ndani kichwani. BASATA amefanya kitu kikubwa sana na nampa salute sana mzee Mngereza. Amefanya kitu kikubwa sana na amefanya kitu ambacho labda uthubutu wake umeweza kutusaidia watu wengi sana kuwa makini katika ufanyaji wetu wa kazi. Yaani sasa hivi huwezi kuvaa kitu cha ajabu ukakiweka kwenye mtandao kwa sababu unajua kabisa kwamba hiki kinavuka mipaka na mila na desturi zetu za Watanzania. Huwezi kukiweka. Kwa sasa hivi lazima uwe makini sana kwa chochote unachokifanya kwa sababu kuna mamlaka zinaangalia unachokifanya na hazikuachi tu hivi hivi, zitakunyoosha. Kwa hiyo lazima watu wawe serious kwenye hilo. Kwa hiyo in short ni kwamba na wasalute sana BASATA na TCRA, walichokifanya ni kikubwa na mimi naamini kitaleta mapinduzi makubwa sana. Watu wataheshimu wanachokifanya 100%. Hili swali kidogo zito. Nasema ukikutana na Rais Magufuli kitu gani utashare naye? Magufize, nikikutana na Bwana Magufize. Aiangalie pesa ambayo ipo kwenye sanaa. Kwenye sanaa kuna pesa nyingi sana. Iko ina hang tu somewhere. Kwa hiyo wakitusimamia kuna ya mambo ya hatimiliki, hakimiliki vyote hivi, kuna pesa nyingi sana watapata pale. Mimi naamini kabisa pale TRA ina pesa, Wizara ya Fedha itapata pesa, serikali itapata mapato. Kwa hiyo mimi ningependa Mheshimiwa Rais, nikikutana naye kikweli ningependa niongee naye hilo swala. Aiangalie pesa ambayo ipo kwenye sanaa, kwa sababu sanaa inaingiza pesa nyingi sana, lakini wasanii wenyewe hawafanyi nini? Hawafaidiki na hiyo pesa. Kwa hiyo akiangalia jinsi gani ataweka mazingira mazuri katika hizo connections tatu, kutoka kwa msanii kuja TRA kwenye kodi, Wizara ya Fedha, na maisha ya wananchi, ya mwananchi kwa ujumla. Kwa kiukweli tutakusanya mapato mengi sana na tutajenga hizi flyovers nyingi sana, kwa sababu naamini huko kuna pesa nyingi sana kwenye sanaa. Pesa nyingi sana iko huko. Ni jinsi tu ya kuconnect hizo dots ndio kutakapotupa hizo pesa. Kwa hiyo hilo nafikiri ndio ambavyo ningemwambia Mheshimiwa Rais Bwana John Pombe Magufuli. Huwa unasikiliza gospel songs? Kama yes, ni mwimbaji gani wa gospel unatamani kufanya naye kazi?
Nampenda Angel sana. Na sio tu kwa sababu labda tulikutanishwa naye muda mrefu kabisa, yani kama Angel, yani Angel yani mshamba mshamba tu, yani kama mimi, yani tulikuwa hadi wadogo wadogo tu THT, tulikutanishwa na Bosi Ruge nakumbuka. Lakini Angel alikuwa akiimba, napenda sana sauti yake imepoa, yani sijui nimsemeje, lakini Angel nampenda sana na ni katika wanamuziki wa kike wa gospel ambao natamani kufanya nao kazi. Lakini wapo wengi, wapo wengi, mpo wengi, najua wengi marafiki zangu yupo. Lakini Angel na kuadmire sana. Napenda hata lifestyle yake naipenda. Ni mwanamuziki gani wa kike ambaye unaona anakuja vizuri na ukipewa nafasi ya kuzungumza naye unaweza kumshauri kitu? Wako wengi. Hapa wako wengi. Namuona Maua yuko vizuri, namuona Nandira yuko vizuri. Namuona Jolie yuko vizuri. Naona wengi hapa. Kwa hiyo siwezi sema specific huu, lakini wengi. Afu uzuri ni kwamba hao wote nilikutajia kwa mfano ni watu ambao mimi naweza kukaa nao, kupigana hata kupiga hata makonzi na nini, yani ni wadogo zangu kabisa, tunaongea vitu vingi sana. Naongea nao vitu vingi sana so far, vitu vingi mno kiukweli. Kwa sababu najua hizi generations zinaenda zinabadilika. Kulikuwa kuna generation ya watu fulani, ikaja watu fulani, ikaja akina Mwasiti, ikaja sijui akina nani, akina Lina, ikaja sijui akina nani, iko generation akina Maua right now, kuna akina Jolie inakuja. Kwa hiyo hizi generations zinavyoenda zinabadilika, lazima na wewe akili yako ikae vizuri, ujijue kwamba kuna wengine watakuja, watakuja, watakuja. Una kitu gani cha ziada cha kiendelee kubaki nyuma yako kikulinde? Sio pesa. Una kitu gani ambacho kitaendelea kukulinda? It's been a while mimi nafanya muziki kwa mfano, almost miaka 12, lakini nalindwa na heshima yangu. Ukiongelea top 10 ya wanamuziki wa kike Tanzania, huwezi kuniacha. Sio kwa sababu na hit song ama nini, labda vile lifestyle yangu nilivyoiweka. Heshima pia inakusaidia uweze kuishi zaidi na zaidi kwenye midomo ya watu kwa uzuri zaidi. Kwa mara nyingi hivyo ndo huwa naongea nao. Na wananijua mimi kama mwanasiasa nikikaa nao. Tunaongea vitu vingi zaidi, apart from us kwa sisters, pia tunaongelea maisha kwa ujumla.
KeepLeft.